Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Amen. Mungu awabariki viongozi wangu wa Jibu mkiongozwa na askofu wetu mzuri wa jimbo letu la Mashariki Kaskazini. Tulikuwa tu tuko kwenye utambulisho kuonyesha ni wanawake gani walioko mahali hapa kabla hatujaendelea na mambo mengine na viongozi wengine wake za wachungaji na mgeni wetu mwezeshaji kitaifa na mama yetu mzuri, mama askofu.
La wanawake ambao tunalo siku hii ya leo. Kwa utambulisho huu wa jumla, ni waruhusu sasa mwende mkakae, tuendelee na ratiba. Asanteni kwa kuwapokea wanawake. Sasa ratiba yetu inakwenda kuanza rasmi. Naomba tumshangilie Mungu wetu wa mbinguni.
Jina langu ninaitwa Elizabeth Chambai, mkurugenzi wa jimbo zuri la Mashariki Kaskazini. Tupo kwenye kongamano letu la jimbo, idara ya wanawake, kwa lengo hasa la kuwategemeza viongozi wetu wa ofisi ya jimbo, lakini kwanza tukianza na mafundisho kwa ajili ya wanawake. Tumeanza na semina ya wake za wachungaji pamoja na wachungaji wanawake jana tarehe 11. Leo ndio tumeanza kongamano letu na tutakuwepo hapa Wazo Hill Christian Center kwa mafundisho mpaka siku ya Ijumaa tarehe 14. Lakini tarehe 15 ndio siku yetu ya kuwategemeza wachungaji wetu ambao ni viongozi wa ofisi ya jimbo. Tukianza na askofu, makamu askofu, katibu pamoja na mtunza hazina. Hapo ndipo tutakuwa tumehitimisha kongamano letu. Tulikuwa na mipango mingi, lakini mipango miwili ilikuwa hasa ni kuhamasisha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kongamano, na tulitumia mbinu kuu tatu. Viongozi wa jimbo walikuwa na ahadi, viongozi wa section samahani, walikuwa na ahadi zao kutoka kwa wanawake, lakini pia tulikuwa na kongamano la kuhamasisha wanawake, tukawapata wanawake wenye mzigo kuchangia kongamano, lakini pia tukagawa bahasha kwa kila mwanamke aweke humo shilingi 10,000. Kweli tunamshukuru Mungu wa mbinguni, malengo yetu yametimia. Tumeweza kupata fedha ya kutosha zaidi ya lengo tulilokuwa tumeweka, na ndio maana tunaendesha kongamano letu. Lakini pia tunamshukuru Mungu kwa mahudhurio mazuri. Jana wake za wachungaji na wachungaji. Katika mpango mkakati wa miaka 13 wa moto wa uamsho, wanawake wana mwitikio mzuri kwa sababu tulikuwa na makongamano ya maombi, tulikuwa na makongamano ya ujazo wa Roho Mtakatifu katika sections zote 9 ambazo tunazo katika jimbo letu. Hakika mahudhurio ya wanawake yamekuwa ni makubwa. Tumekuwa na mikesha kwa sections zote 9. Wanawake wameitikia sana. Na hata kongamano hili ambapo kuna mafunzo au mafundisho ya mwanamke na uamsho, mafundisho ya ndoa na familia, mafundisho ya umisheni, tumeona wanawake wameitikia kwa kiwango kikubwa. Lakini zaidi tunamtegemea Mungu kwamba hata katika utoaji wa sadaka ya umisheni Ijumaa, nina matumaini makubwa mno, kwa maana wanawake tumewafundisha mno kwa habari ya moto wa uamsho. Tumemnunulia kiwanja kikubwa tu karibu robo 3 eka. Hivyo tunategemea mwezi huu wa 11 mwishoni mwaka huu twende tukafanye mkutano wa Injili kwenye kile kiwanja ili tuweze kupata waamini wengi kwenye lile kanisa na pia tumsaidie kuweka msingi wa kanisa. Kisha tunategemea kufungua kanisa jingine. Kwa upande wa wanawake wa jimbo letu la Mashariki Kaskazini, wito mkuu ninaowapa ni kumtafuta Bwana ili waishi. Wakimtafuta Bwana watampata. Anasema nitafuteni mimi maadamu ninapatikana. Akipatikana wataweza kumtumikia kwa uhuru na kwa nafasi, wala hawatakuwa na vizuizi vya kuwafanya wasitumike. Maana wanawake tumeumbiwa utumishi, sisi ndio wasaidizi wa waume zetu. Utumishi wetu unaanzia majumbani kwetu mpaka taifa. Taifa lote linamtegemea mwanamke. Asante sana.